Huyu ni machinga ambaye tangia jana alikuwa anataka nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Makonda ili apeleke kero yake, lakini matokeo yake alipigwa pini asiweze kuongea kwa sababu madhara unayomuona ameyapata yalisababishwa na manispaa. Baada ya wamigambo kwenda kumpiga, walimvunja miguu, walimvunja na mikono. Lakini huu ni mfano tu wa watu ambao wameyapitia hayo mateso. Leo hii anafichwa, anataka aondolewe hapa apelekwe sehemu nyingine. Hakuna kuondoka huyu mpaka aje asikilizwe na Makonda. Ndiyo baada ya kusikilizwa na Makonda, kwa sababu hata hii tiba unayoona iko hivi sio kama taarifa haikufika kwamba huyu mtu kaumia. Aliumia na alitelekezwa, alitupwa, alikuwa anaenda kuoza mikono yake. Sisi tumetoka tukaenda kumchukua kijijini kuja kwenda kumtibia, na taarifa tulitoa na wakamtelekeza. Leo hii walikuwa wanamkimbiza, hatujui wanataka wampeleke sehemu gani. Askari walimchukua,
Wametoa sababu gani za kumchukua?
hakuna sababu, wanasema wanataka wampeleke hospitali, wanampeleka hospitali. Huyu hapa alikuwa anatakiwa kufungiwa chuma, imeshindikana kwenda kumfungia chuma kwa sababu fedha imekosekana. Leo hii unataka umkimbize umpeleke, unampeleka wapi? Hebu ifike kipindi huyu apeleke hoja zake, kama anatibiwa anatibiwa, na ikishindikana sisi machinga tutamtibia, hakuna shida hiyo. Kama hapa alipofika tumeanza sisi kumtibia, shilingi 1000 moja zetu ndo zimempeleka hospitali huyu. Leo hii anataka kuja kupeleka kilio chake, nini alichofanyiwa? Sawa. Kwa hiyo kitendo cha kutaka kumuiba ni kosa. Nataka mmuibe, mumpeleke sehemu gani? Mwacheni aje asikilize. Sasa akiondolewa hapa atapata nafasi gani ya kwenda kuongea na Makonda? Atapata nafasi gani ya kumfikishia ujumbe Mheshimiwa Rais? Mwacheni afikishe ujumbe kwa Mheshimiwa Rais, nini ambacho kimempata?
Na imekuwaje wanamchukua muda huu sasa hivi wakati ambapo inabidi akusikilize?
Hili ndo swali ambalo tunatakiwa tujiulize sisi, inakuwaje muda ambao Makonda anatakiwa afike hapa kusikiliza hoja ndio huyu anatakiwa kuondolewa? Hiyo ndio swali ambalo tunapaswa kujiuliza. Kwa hiyo tunafikiri Makonda akifika, huyu ni machinga, ana kero za machinga, na machinga sio kero yao ni hii tu. Kuna wakina mama unaowaona hawa wanapigwa, wanadhalilishwa, hebu wapigwe wasikilizwe. Tunatengenezaje makundi, kundi lingine lio linaonekana linataka kuwa against sehemu nyingine, watu wanaenda kutafuta riziki zao. Hii haitowezekana hata siku moja. Ikifikia hatua hiyo, tunaenda kukifanya chama kisipendwe. Kumbe kuna watu wanakipenda sana chama hapa Iringa. Hii haiwezekani. Hawa machinga wanakipenda chama. Leo hii wanataka kufanya kazi zao, yaani mtu anapigwa kama jambazi, haiwezekani. Hawa watoto wana njaa, haiwezekani. Haya mambo sio mazuri.
Wewe ni unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Haya Mperembwa.
Wewe ni?
Mimi nilikuwa mwenyekiti wa machinga, nilistaafu kwa sababu ya matatizo haya yanayoendelea.
Wapendwa, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Mkuu wa mkoa anasema anaomba utulivu ili tuweze kusikiliza watu wenye kero. Mkuu anaomba utulivu ili aweze kufanya kazi ya kusikiliza. Utaratibu tunaotumia ni huu ambapo nataja na unaenda kusikilizwa ndani. Eneo hili naomba libaki wazi. Eneo hili naomba libaki wazi tafadhali. Eneo hili naomba libaki wazi. Naomba mkae huku ili tuweze kusikilizana. Eneo hili naomba libaki wazi tafadhali.
Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.